Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul kiram, asra'u tariq lijilbi rizqi fawra, hii ni njia rahisi sana na mujarrab ambayo itakufanya Allah subhanahu wa ta'ala akumiminie riziki kwa haraka sana, Allah kuruzuku kwa haraka sana, min ghairi la tahtasibe, bila kutarajia. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, njia hii ni mujarabu sana. Uktub hadhihi alaya, kitu cha kwanza utakachokifanya, andika aya hii fi waraqin abyad, katika karatasi nyeupe. Tafuta karatasi nyeupe, kisha hiyo karatasi nyeupe iandike aya hii ambayo nitakutajia hapa. Al-aya min surati Dhariyat, aya ipo katika surati Dhariyat aya nambari 22 inayosema wa fi samai rizqukum wama tu'adun, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Aya hii utaiandika saba marati, utaiandika katika karatasi yako ile nyeupe mara saba. Kitu ambacho utatumia kuiandika hii aya katika ile karatasi nyeupe, utatumia zaafarani nyekundu, wino wa zaafarani ulokuwa mwekundu, zaafarani ile food color, tunaiita zafarani. Zafarani nyekundu ndiyo utakayoitumia kuandika hiyo aya katika karatasi yako nyeupe. Thumma baada dhalik, kisha baada ya kumaliza kuandika hiyo aya mara saba, taktubu surati alwaqia, utaiandika pia surati alwaqia kulla, yote mara moja. Yani utaandika surati alwaqia yote mara moja, utaiandika pia katika ile karatasi yako nyeupe kwa wino wa zafarani nyekundu. Na ukishamaliza, chukua ile karatasi yako, andaa maji yako safi na salama, ile karatasi itumbukize mle katika yale maji yayusha, mpaka yale maandishi yaweze kuyayuka yote, ile karatasi ibaki nyeupe. Kisha yale maji utayahifadhi, utakuwa tashrabu dhalika alma, utakuwa unakunywa maji hayo fi sabah kula yaumin, kila siku, fi sabaha wal masa, utakuwa unakunywa maji hayo kila siku asubuhi na jioni, biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaona Allah subhanahu wa taala atakavyokumiminia riziki kwa wingi. Innahu jawadun karim. Ndugu yangu, njia hii ni mujarabu sana, itumie. Na pia tusahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaida hizi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.